Nimekwambia kama unaweza kuandika mateso ya Yesu na matokeo yake kwetu sisi. Mateso ya Yesu na kifo chake pale msalabani na matokeo ya hayo mateso kwenye maisha yetu. Ukisoma vizuri Biblia unakuta kuna mambo manne ya kujifunza kwa habari ya kiti cha Mungu, ama kwa habari hizi mambo haya manne kumuhusu Mungu. Nataka uzingatie sana. Jambo la kwanza ni ghadhabu ya Mungu, ambayo tunasema wrath of God. Unaweza ukasema ghadhabu ya Mungu ama hukumu ya Mungu. Hii sina muda wa kuielezea, lakini inasisitiza kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ghadhabu ama hukumu ya Mungu inasisitiza kwamba kila nafsi inayofanya dhambi inatakiwa kufa, kwa sababu mshahara wa dhambi ama matokeo ya dhambi ni nini? Ni mauti. Haleluya. Ukisoma Warumi 6:23 utaona. Lakini kitu kingine kumhusu Mungu ni rehema za Mungu, the mercy of God. Rehema za Mungu hizi zinasisitiza kwamba rehema ina nguvu kuliko hukumu. Hukumu inasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Rehema za Mungu zinasema no, rehema zake Mungu zina nguvu kuliko mauti. Sikiliza, hapo tunaongea kwa habari ya kiti cha Mungu kilivyo. Ghadhabu ya Mungu, hukumu ya Mungu inasisitiza mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo hawa watu wa Mombo, hawa watu wa Tanzania, hawa wa Afrika, hawa watu wa duniani wamefanya dhambi. Kwa hivyo mshahara wa dhambi ni mauti. Rehema zinasema no, rehema zangu zina nguvu kuliko mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiangalia kitabu cha Yakobo sura ya pili 13, Yakobo sura ya pili mstari 13 inaelezea, lakini Maombolezo 3:22 inasema ni kwa rehema za Mungu hatuangamii. Sema ni kwa rehema za Mungu hatuangamii. Yaani wewe jinsi ulivyo tangu asubuhi, kuna mambo umeyafanya ukamkosea Mungu sana, na hukumu ya Mungu ilikuwa inalia kwamba huyu mtu atakuwa ahukumiwa nini? Kifo. Maana mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Lakini rehema za Mungu ni kama maji, kanyonya ile hukumu ya Mungu, ikasema no, ni kwa rehema za Mungu hatuangamii. Hiyo ni Maombolezo 3:22. Kwa hivyo rehema za Mungu zinadai msamaha. Huyu mtu asamehewe. Nataka tuende pamoja ili uweze kunielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye niwasogelee huku pengine ili kwamba tuende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona maandiko haya yanatuonyesha kwamba kuna nini? Moja, nini? Hukumu ya Mungu inadai mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Lakini rehema za Mungu inasema no. Kwa hiyo rehema zinadai msamaha, kwamba huyu mtu asamehewe. Haleluya. Rehema za Mungu zinasema msamaha. Kwa nini? Nasema ni kwa rehema zangu hawa watu hawaangamii. Kwa nini? Rehema zinadai kwamba rehema zangu zina nguvu kuliko mauti. Kweli mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti, lakini rehema zangu zina nguvu kuliko mauti. Kwa hivyo sasa Mungu anafika mahali rehema zake zinanyonya ghadhabu yake. Nimesemaje? Rehema za Mungu zinanyonya nini? Ghadhabu ya Mungu. Kwa rehema, msamaha. Lakini Mungu atakapoachilia tu msamaha, kuna kitu kinaitwa haki ya Mungu. The justice of God. Kwamba rehema, msamaha, asamehewe, asamehewe. Lakini haki inataka sheria nini? Ifuatwe. Haleluya. Kwamba sheria ifuate kondo wake. Hiyo nini? Haki. Kwa hivyo sasa Mungu anafika mahali rehema zinanyonya ghadhabu yake, lakini haki imesimama. Kumbuka msingi wa kiti cha Mungu ni haki na hukumu. Kwa hivyo haki na hukumu zinapatana, mambo yafuatwe kama yanavyotakiwa kufuata. Kwa hiyo hukumu inakuja, rehema anasema no, rehema zangu zina nguvu kuliko. Sasa haki anabishana, anasema lazima haki ifuatwe, huyu mtu atakuwa afe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu wa balance. Nataka nikuonyeshe kwa nini wewe uko hivyo ulivyo leo. Sasa kuna kitu ambacho kinakuja kuweka mizani sawa. Ugomvi kati ya hukumu, kati ya rehema na haki inamalizwa na kitu kimoja kiitwacho upendo wa Mungu. Hapa kwenye haki andika tu Zaburi 89:14, Warumi 2:11 mpaka 12. Upendo wa Mungu sasa unakuja unasema mimi naambatana na rehema kwamba huyu mtu asamehewe. Sasa nataka watu wanne waje mara moja hapa. Tukishaelewa hapo tunatembea vizuri. Nikuonyeshe namna ambavyo haya mambo yanakwenda. Baada ya kujifunza haya, moja, utaichukia sana dhambi, utaichukia dhambi kupita kawaida. Lakini mbili, utakataa Kabisa kuonewa na Ibilisi. Nakwambia, na baada ya hapo maisha yako yatabadilika, hautabaki kama ulivyo. Sema amen. So huu ni upendo wa Mungu uko hapa. Njooni nyinyi watatu. Ehe, njoo huku Yoshua. Kwa hiyo huyu jamaa yeye ni hukumu ya Mungu inasema, mwanadamu amefanya dhambi, mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Rehema inasemaje? Pana, rehema zangu zina nguvu kuliko nini? Mauti. Kwa rehema anasema mwanadamu asamehewe. Haki. Mwanasheria huyo anasema no, Mungu huyo ni wa haki, lazima hukumu ifuate nini? Mkondo wake, sheria. Rehema analalamika, anaambiwa sasa rehema, kama wewe una rehema sana, sasa tunafanyaje? Kwa sababu lazima haki ifuatwe. Bwana asifiwe. Ndio unaona sasa rehema inaambatana na nini? Na upendo. Kwa hiyo wanaungana hapa. Sasa upendo anasema kwa kuwa kisheria Mungu ana mamlaka yote, anaweza kusamehe, lakini kuna kitu kinaitwa upendo kinasisitiza kwamba tunafanyaje sasa? Okay, Mungu hawezi kuasi mamlaka yake mwenyewe wala hawezi kujipinga. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Wimbo Ulio Bora 8:6 utaona anasema ya kwamba upendo una nguvu kama mauti. Upendo una nguvu kama nini? Mauti. Kama vile mauti inavyodai mtu auawe, basi upendo nao. Kwa hivyo rehema sasa zinasema upendo yeye atatoa kwa niaba ya mwanadamu. Hey, njoo mwanadamu. Sasa mwanadamu huyu atakuwa achinjwe, atakuwa auawe kwa sababu ya maovu aliyoyafanya. Sasa Mungu ili aweze weka balance sawa sawa sawa, upendo unasema no problem, Mungu mwenyewe atatoa mwanae. Bwana asifiwe sana. Ili huyo hapa asife, Mungu mwenyewe ndio atoe sadaka. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ondoleo la dhambi, hakuna msamaha bila kumwaga nini? Nasema hivi, upendo sasa unasema kama mambo yako sawa, upendo unaambatana na kutoa. Bwana asifiwe sana. Yohana 3:16 anasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda, baada ya kumpenda sana ulimwengu ama kumpenda mwanadamu, ndiyo Mungu akamtoa mwanae ili huyu mwanadamu asichinjwe. Ila nini? Kwa upendo huo Mungu akamtoa mwanadamu Yesu Kristo ili avae mwili awe mwanadamu, afe msalabani kwa niaba ya nani? Ya mwanadamu ambaye alitakiwa achukue nafasi hiyo, yeye auawe. Ilikuwa ni vita kati ya rehema, vita kati ya hukumu, vita kati ya upendo na haki. Ndivyo Mungu akasema sawa, kwa upendo nilionao mwanadamu hatakufa. Akamtoa mwanawe wa pekee. Yesu alitolewa sadaka kwa sababu pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la nini? Yesu ilimbidi ateseke kwa sababu yale mateso ilikuwa ni sehemu ya sadaka kutimiza takwa la kisheria ili mimi na wewe tuwe salama, maana mimi na wewe tulipaswa tuteseke. Yesu ilimbidi ateseke kwa sababu yale mateso ilikuwa ni sehemu ya sadaka kutimiza takwa la kisheria ili mimi na wewe tuwe salama, maana mimi na wewe tulipaswa tuteseke. Sababu Yesu alikuwa ni mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana 1:29. Mwanakondoo wa Mungu aichukuaye nini? Dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo ilikuwa lazima apitie yale mateso. Mateso yale yalikuwa ni sehemu ya takwa la kisheria, malipo ya dhambi zangu mimi na wewe. Tumekombolewa kwa damu ya thamani mno, tumekombolewa kwa gharama kubwa, maana ilikuwa hakuna matendo ambayo ungeyafanya ili kwamba yakupatie wokovu. Mwana wa Mungu alifanyika kuwa mwana wa Adam afe ili mwana wa Adam, mimi na wewe sasa tuwe wana wa Mungu. Yeye asiyekuwa na dhambi alichukua nafasi yako wewe na kubeba dhambi zako ili wewe mwenye dhambi uwe mwenye haki. The Son of God became the Son of Man so that the Son of Man be what? The Son of God.